Mimi cha kusema asante. Kwanza naomba samahani kwa yaliyotokea. Mimi ni binadamu nakosea, ila naomba samahani kwa yaliyotokea kati ya mimi na Simon ambaye ni baba Nilsa na mimi mama Nilsa. Samahani kwa yote yaliyotokea. Na pia nimeridhia frame na yeye, nimeridhia frame, na pia nimwambie asante kwa yeye mwenyewe na familia yake. Hivyo.
Hii inashangaza kidogo, aliyekuja kuomba msamaha hadharani ni Mama Nilsa, akisema kwamba tumsamee, alikosea sana baada ya yote aliyoyafanya huku mtandaoni, hivyo basi hakupaswa kuyafanya hayo, na ndio maana amekuja mbele kuomba msamaha, na hapo akiwa anakabidhiwa ofisi rasmi na mumewe au baba mtoto wake, Baba Nilsa. Sasa hii imenipa maswali mimi, nafikiri hata wewe pia imekuwa imekuacha na maswali kibao. Mama Nilsa alikuwa na kosa gani kiasi kwamba yeye alitakiwa aombe msamaha? Ingalia kuwa watu ndio mlikuwa mnampambania aweze kupambana, apate mali, apate vyovyote vile. Baba Nilsa amemdhulumu, labda amekimbia na zile pesa za rambirambi. Kulikuwa kuna maneno mengi na wengi walimuonea sana huruma huyu bidada kwa kitu ambacho Baba Nilsa alimfanyia, lakini leo hii tunamuona tena bidada ndio anaomba msamaha. Ina maana nyie mlikuwa mnamuonea huruma, basi mlikosea, mlikuwa mnamuonea huruma mtu ambaye alikuwa amefanya makosa, ama pesa ndo zinatufanya sisi tujishushe? Ndio swali ambalo najiuliza hapa sasa. Leo hii Mama Nilsa ndio anaonekana na makosa, na baada ya kukiri ndo tunaona hapa anatimiziwa baadhi ya mahitaji, anapewa pesa milioni ngapi hizo mnaziona hapo, na pengine pia anapewa na hizo frame na nini, biashara inaweza kufanyika. Mimi sasa nikawa najiuliza pia pengine labda ilikuwa ni kiki ili kuweza kufungua biashara na kuweza kuitangaza namna hiyo, kila mtu afahamu kwamba Mama Nilsa anafanya biashara hii. Nilikuwa na maswali mengi na sikupata majibu kiasi hicho, lakini kama basi ilikuwa ni kiki si nzuri, kwa sababu itakuwa inafanya pia tusio tunaamini matatizo ya watu wengine mtandaoni, kwamba tatizo lolote ambalo litakuwa mtandaoni si tatizo salama kuweza kulitatua au kulifuatilia. Hii inaharibu hali ya kuna watu wengi wanahitaji msaada. Sasa ikiwa kama hivyo tena wenyewe mnatumia kiki kuweza kupata attention za watu ili muweze kusikilizwa au kutangaza biashara kwa njia hiyo, inawaharibia wengine ambao wako serious wakiwa na shida. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV.